Baada ya kumwabudu Mungu, kilichofuata ni neno la Mungu, neno la Mungu ambalo tumehudumiwa na mtumishi wa Mungu Gerson Tagira ambaye ni mwenyekiti wa timu hii ya Here's Life Mbulu. Yeye amekuja na somo ambalo linasema kwamba Mungu ajua ulipo, Mungu anajua ulipo, Mungu anajua ulipo.
Na kwa kuwa ni yeye alikuweka, ndiyo maana anapajua. Ninapajua mahali ukaapo ni penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani, lakini hukujiweka hapo. Ni mimi niliyekuweka, lakini mahali nilipokuweka ni penye kiti, yani hapo hapo ni penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Lakini mimi Yesu nimekuweka hapo. Hebu hivi, kuna kitu, kuna mtu anaelewa hapo? Maana mimi nilikuja, na kwa sababu hiyo usiwahukumu kwa dhambi hii. Haleluya! Usiwahukumu kabisa Baba, wasamehe. Kwa sababu gani? Hawajui walitendalo. Hata sasa wapo wengi hawajui, wanasali lakini hawajui walitendalo, wanaimba lakini hawajui walitendalo, wanaomba lakini hawajui walitendalo. Yaani unaweza ukawa hata kiongozi wa kanisa lakini hujui ulitendalo. Halafu tunaweza tukawachukulia kama watu wanaojua, kumbe hawajui. Sasa ninaomba tuwe tunajifunza pole. Haleluya, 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 haleluya. Tunasogea. Kwa hiyo sasa huyu Yohana huyu ni yule mwanafunzi wa Yesu ambaye wengine wakikaa kwenye viti vyao, yeye huyu Yohana, ukisoma Injili ya Yohana utakuta ndiye huyu alikuwa anaegama kifuani mwa nani? Mwa Yesu. Amen. Ndiye huyu aliyeandika Injili ya Yohana, ndiye huyu aliyeandika Ufunuo. Haleluya. Ndiye huyu aliyeandika nyaraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kwa hapa kwa Ufunuo anasema, na kwa malaika wa kanisa la wapi? Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ni penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu,